Jambo jingine, toa huduma hai kwa wateja wako. Nikisema toa huduma hai kwa wateja wako na maana gani? Wateja ni wengi. Wateja sio wale tu kule kwenye biashara, lakini hata wale wanaokusikiliza ukiimba, wanaokusikiliza ukifanya chochote, ndio kama wateja wako. Hakikisha una minister life, yani unawafanya wapate kitu chenye uhai. Tu kwamba watu hawapendi neno la Mungu. Neno la Mungu lina sifa zake, liwe lina pumzi ya Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linabadilisha watu. Sasa kama hakuna pumzi ya Mungu kwenye kitu unachokifanya, lazima watu wanachoka. Kwa hiyo muombe Mungu kila mtu kuimba kwako kuwe kuna pumzi ya Mungu ndani. Kama ni kuomba kwako, kama ni kuhubiri kwako, kama kila unachokifanya kuwe kuna, kama ni kuongoza kwako, labda unawapangia watu majukumu hapa, hakikisha kwamba kuna pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu ikiwepo inasababisha watu wafanya bila kujilazimisha. Amen. Amen. Unajua watu wengi hawajajua kwa nini tunasema kuna tofauti ya leadership na management. Kwa kawaida management ni mtu anaratibu vitu vifanyike, manager. Manager yeye anafuata taratibu na mipango, hiki kiwe hivi, saa fulani hadi saa fulani, hiki hivi na vitu mbalimbali kama hivyo. Ni manager mzuri, anaratibu vitu viende vizuri. Lakini sasa leadership ni kitu kingine. Leadership ni kwamba unakuwa ni mtu ambaye unafanya vitu vinavyovutia watu wavifanye. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni kiongozi mzuri hasukumi watu, bali anavuta watu. Yaani watu wanajisikia kuvutiwa kukutia anachokisema kwa sababu amekuwa leader. Lakini kwa manager, maana yake wewe unafuata mpango unavyotakiwa hivi na hivi, huyu anatakiwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji hicho kitu, Mungu atusaidie, na hatujapata sana muda wa kufundishana semina za uongozi. Lakini vitu vingi ambavyo wakati mwingine havitekelezwi ni kwa sababu watu hawajajisikia kuvimiliki, hawajajisikia kama ni vya kwao. Watu wanaweza wakajiuliza hapa kanisani, kinakuweje watu wachache waweze kufanya mambo mengi? Sipendi mimi mtu ajione kama ananifanyia mimi. Sipendi kuona mtu aone kama analazimishwa. Lakini napenda mtu aone kwamba kitu hicho ni cha kwake. Sasa sio kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kumfanya mtu aone kitu kwamba ni cha kwake wakati hicho kitu sio cha kwake, ni cha Mungu. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atuongoze kila mtu, akuhuishe tena. Niwe na lugha nzuri, niwe na kauli nzuri, niwe natambua mahitaji ya watu vizuri. Uhai ukikosekana, pumzi ya Mungu ikikosekana kwenye kitu chochote, kinakuwa kigumu sasa hicho kitu, mpaka watu watakapoomba tena waseme, je, Mungu hutarudi na kutuhuisha ili watu wako wakufurahie? Kwa hiyo watu hawawezi kufurahi kitu, kukipenda kitu kama hakijahuishwa. Kwa hiyo tunahitaji kumuomba Mungu sana mpaka na ibada zetu pia zihuishwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kikikosekana tu uhai wa kitu, tayari kile kitu kinakuwa kizito. Kwa hiyo ni Mungu tu pekee anaweza akatusaidia tukiacha kutumia mistari peke yake tu ya maandiko peke yake.